Najua sasa hii tunaongea kwanza, ukiangalia hali wa kisiasa hapa Tanzania sasa hivi, paneo kama ile tunasema ile mavuguvugu imechangamka. Unaona, ukienda huku unakutana watu wanaongelea masuala za katiba mpya, ukikuya huku unakutana na watu wanaongelea vitu vingine, ukikuya huku unakutana na watu wanaongelea masuala za uchaguzi. Juzi tumeona pale paneo mawakili wako nafungua kesi mahakamani kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi ya serikali ya mtaa ambayo iko nafanya kitu gani, ambayo iko nakuya manake alafu leo hii anakuya kiongozi ya juu, mteuzi ya president, anaongea maneno kama zile. Manake kitu gani? Anazidi kutengeneza maswali ama kuwapatia watu majibu na sintofahamu ya watu kuendelea kuona kwamba katika machaguzi ambayo ziko nafanyika basi paneo namna serikali iko najipendelea ili wao kuweza kuwa pale. Kwa kiongozi yote ambaye anayeweredi, kwa kiongozi yote ambaye anajua nini maana uongozi, na kwa kiongozi yoyote yule tena hasa wa nafasi ambayo inategemea uteuzi ya kiti ya juu kwa maana ya rais, alafu kuongea vile ilikuwa ni kutia doa na ni makosa juu. Na ukiangalia kiundani, binafsi yangu niseme kwa maoni yangu ambayo mimi niko nayo, na hata jana tulikuwa tumekala na wa vijiweni, ukiangalia jinsi ambayo iko hii ni kama mkakati. Yaani kuna watu wengine hata ni wa viongozi wako kwa wanafanya vitu wa makusudi ili kutengeneza picha mbaya wa serikali, ikiwa wenyewe wako ndani ya serikali. Hii maneno angeongea mtu wa pembeni, mtu wa nani, tungesema labda ni siasa. Kwa maana labda watu za upinzani na vitu, tungesema labda ni kitu gani? Siasa.
Siasa.
Anaongea mteuzi wa rais.
Mtu mwenye dhamana kabisa.
Kitu ambacho niko naona ni kama vile panayo kundi ya watu wako kwa ajili ya kuchafua ama kuitia dora serikali na vitu ambavyo iko nafanya. Sasa hii panayo kesi mahakamani, watu kutokuwa na imani TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Alafu
TAMISEMI ni serikali. Palikuwa na maneno moja kati wa ajenda ya watu wa upinzani ni kutokuwa na imani na serikali katika machaguzi mbalimbali, wakiamini kwamba serikali pana hasa ya Chama Mapinduzi, kwa sababu wenyewe ndio chama tawala, wamekuwa pana kitu ama tuseme wamekuwa wakifanya kitu gani, wakiwazidi tunasema ujanja ama panayo nguvu imekuwa ikitumika ama wizi ya kura imekuwa ikifanyika juu ya wao kukamata mwenye kitu gani, mwenye madaraka, kama jinsi ambao huwa wanaongea. Imekuwa ajenda wao ikiwemo katika mwenye uchaguzi ambao iko napita uchaguzi mkuu ya mwaka 2020, kama jinsi ambao tuliona waliongea, walizungumza sana na wakatoa hata na baadhi ya zile maushahidi yao. Leo hii mteuzi ya rais anakuya anaongea vitu kama hivi katika nyakati ambao president rais anatembea na falsafa wake ambao ameweka mbele ile wa 4R, alafu anakuya mteuzi wake, msaidizi wake anaongea vitu kama hivi. Kwa akili ya kawaida ni kwamba yule mtu alikuwa anazungumza vile anao makusudi maalum. Sasa kidogo tunatoka hapa useme unamwona Peti anapendeza vile, fanya mimi ndo mume yako. Unamwona mume wangu Peti msione anapendeza vile, anatoka anaenda kazini, lakini ameona kitu yule. Ile kiatu mimi ndo namununulia, ile suruali mimi ndo namununulia, hiyo ile mnaona anatumia huko mwenye mabaa pombe, mimi ndo namununulia.
Lazima watu waichukue hiyo.
Watu lazima wafanye kitu gani? Watu wataondoka nayo pale. Huyo jamaa tena tushasikiaga bana, huyu yuko Mario na jinsi sasa mke yake ndo ameongea, itakuwa ni kweli.
Uko naona eh? Maana yake uko na mpango ya kuweza kuchafua hii kitu. Na vile vile isiishie tu mtu kutenguliwa. Kuna maneno ambayo yuko naongea yanatengeneza pia maswali. Eh? Na msikia kama hapo jinsi anasema kuna kazi wao wanafanyaga zile za maporini. Maporini kazi gani? Atuambie.
Unajua,
Achukuliwe, akamatwe, afunguliwe hata na mashtaka ya kitu ambayo yuko naongea ili aweze fanya kitu gani?
okay. Kwa sababu unajua katika maswali ambayo nimekutana nayo, one of them ilikuwa ni kwamba huu mkutano ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa unarekodiwa, kwamba alijua hichi anachokiongea kinarekodiwa au ni mtu tu aliiba.
Aweze aongee. Ukiangalia jinsi ambayo video ipo, angalia.
Kwa hiyo unajua, kwa sababu yani kumekuwa na maswali mengi over this. One of them ndo hilo. Yani inawezekana mko kwenye kikao mnajua nyewe mko fresh, hamna maswala ya kamera hapo. Kwa mtu unaweza kujimaliza. Unajua watu wakijua kwamba ukitoka hapo hamna evidence.
Kwa kitu ambayo yuko naongea, kwa maana kwamba kwa tafsiri wako ni kwamba walikuwa wanaongea kitu asili.
Yani kwa maoni na comments za watu.
Ndio nakuya. Maana yake ni kwamba walikuwa wanaongea kitu ya siri, mkakati namna gani wako nafanya. Hakuwa na haja ya kutumia mikro. Mikro. Sisi. Sasa mikro manake mule naye pano maspika inarusha sauti, sio tu mule watu ya ndani mko nasikia, na hata watu ambao wako napita, watu ya nje na watu mbalimbali wako wanafanya kitu gani? Wako nasikia.
Unasikia?
Ukitoa hii, ukiangalia video ambayo kama jinsi ambayo ipo, video iko naonyesha kabisa
Imeshutiwa na kamera.
iko nashutiwa na kamera. Video ya mtu anashuti na kificho, kama mimi niko nashutiwa siku najua, utaelewa tu. Utaelewa tu. Quality hamna. Unaona kabisa wa kuibia ibia, yani mfano kama mimi hapa, mfano unaona kama hivi. Unasema huyu alikuwa anashutiwa bila kujua. Au labda labda hapo shoot kama mimi siko najua kama niko nashutia. Hai, mtaalamu atajua tu. Yani utaona kuna namna
Muda ndio huu. Vuta kiti na kaa kwa kutulia.
The Bantu.
Masikio na macho kwa TV yako upate upana wa habari, ukubwa na elimu ya ujuzi wa mambo, uzito wa matukio na mengi usiyoyafahamu, yenye ujazo wa burudani na ucheshi kuirahisisha siku yako. Karibu kwenye Jioni za Wabantu.
The Bantu. The Bantu.